Kwa hiyo naomba nimkaribishe Harmonize ili aweze kuwatambulisha walioko hapa na aweze kutuambia nini ambacho kimemleta. Harmonize.
Bwana Wakulungu, habari za jioni. Asalamu alaikum, Bwana Yesu asifiwe. Na bila kupoteza muda, kama alivyozungumza Boss Dembe kwamba event haitakuwa press haitakuwa ni ndefu sana kutokana na muda, lakini pia maji yetu ambayo tunayatumia kwenye foleni na vitu kama hivyo, na muda ambao tumeupanga kufanya press conference, kwa sababu waiting for our guests, wageni wetu ambao wanakuja fika. Kadhaa wamefika ambao nitawatambulisha kwa majina, wengine still nadhani wana land airport sasa hivi, wengine wana land kesho asubuhi, wengine wana land kesho jioni, kutokana na schedule yao inawataka lini perform. Kikubwa nashukuru sana waandishi wa habari, mmekuwa mstari wa mbele sana kusupport, pia kuungana na sisi kufanya vitu vidogo, lakini tunavileta kwenu vinakuwa ni vikubwa, tunawafikishia waandishi habari. So tutoka kuwashukuru na nadhani bila nyinyi tusingeweza kufanikiwa hii swala almost kufanikiwa sasa hivi. Sambamba na kuwashukuru waandishi wa habari, lakini pia ningependa kushukuru media partner Clouds FM, Clouds Media kwa kushirikiana na sisi kufanikisha hili swala, kupata burudani ya tofauti machoni. Lakini pia nizishukuru media zote kama nilivyoanza kwa kuzishukuru, kwa sababu ilikuwa ni Clouds Media tu peke yake, huenda kuna baadhi ya wananchi wasingewafikia taarifa za hii event. Nikirudi kwenye event, nianze kuizungumzia event yenyewe kama alivyozungumza Boss Jembe kwamba ni kitu tofauti, ana maana kwamba huenda katika history, labda mimi ni mgeni kwenye muziki, lakini kwa history, kwa ninavyojua, haijawahi kutokea carnival au event aina yote event ambayo imeenda 2 days non stop. Mwanzo tulipanga tufanye 3 days non stop, lakini kutokana na eneo ambalo tumelichagua kwa ajili ya heshima la Tabata, eneo la shule, tusingeweza kufanya katika siku za masomo, so lazima tupishe masomo yaendelee, kwa sababu naamini hata usomati tulionao hapa mbele yetu umetokana na elimu. Kwa hiyo kufanya siku ya shule ni kama kuwakosea haki ya msingi watu ambao wanahitaji kesho kesho kutwa waje kuwa kina Jembe, waje kuwa kina Kidi, waje kuwa kina Roberto, waje kuwa kina Sholo Mwamba na vitu kama hivyo. So tumepisha Alhamis. Nitangulize kwa kuomba samahani kwamba tumepisha Alhamis, tutaanzia Ijumaa ambayo ni kesho. Na kesho itakuwa ni jioni. Mageti yatakuwa wazi pale Tabata kuanzia saa 12 jioni. Kwa hiyo wale ambao wamebahatika kununua tickets, basi mageti ya VIP na mageti ya Lakelight itakuwa ni open kuanzia saa 12 jioni. Basi jisogeza pale. Lakini pia kama tulivyozungumza kwamba tiketi yako moja unanunua kwa shilingi 10,000, 20,000 VIP itakuwezesha kuingia siku zote mbili, I mean kesho Friday tarehe 4 mwezi wa tano, mwezi wa tatu, lakini pia Saturday tarehe 5 mwezi wa tatu ambayo ndo the main day, anaweza nikasema the last day. So mimi niwakaribishe sana ndugu zangu wote ambao mnatutazama sasa hivi na kutusikiliza. Naamini kabisa we do this because of you guys, and naamini bila nyinyi there's no music, there's no Afro East Carnival. Lakini pia ningependa kutoa utaratibu ufuatao. Kama mmekuwa mkifuatilia kwenye mitandao ya kijamii, tunataka tu kuannounce sasa hivi kwa sababu lengo la Afro East Carnival ni kutengeneza faraja, lakini pia licha ya faraja tuseme faraja, lakini pia tutengeneze na ajira pia na makundi muhimu sana katika jamii ambayo tunahitaji kuyaona pia akipata faraja ambayo tunaizungumzia, lakini pia kuyaona makundi yakipata ajira ambayo tunaizungumzia. Ni makundi ya kawaida tu ambayo sisi tunaamini ndio tumetoka huko, 99% yetu wote hapa tumetoka kwenye makundi hayo. Tumependekeza mtu yeyote bila kuchagua jinsia, mwanaume au mwanamke, mfanya biashara ndogo ndogo, uwe unauza karanga, uwe unauza bigiji, uwe unauza maji, chakula, mama ntilie, dereva boda boda, unauza vinywaji baridi ambavyo sio alcohol, tunakukaribisha na unapewa nafasi ya kufanya shughuli zako za kibiashara bure kabisa bila kuwa na tozo yoyote, kama tulivyotangulia kwa kusema kwamba lengo ni kutengeneza faraja, lakini pia kutengeneza ajira kwa watu wengine pia.
au kwa jamii zinazozunguka. Kwa hiyo kama unatizama sasa hivi unapopata taarifa hii, kama wewe ni mfanyabiashara yote ndogo, au kama rafiki yako, ndugu, jamaa anafanya biashara ndogo ndogo ambazo nimeziorodhesha hapo, basi kisha taarifa au chukua jukumu la kufika pale uwanjani Friday tarehe 4, saa 4 mtakutana na uongozi wa Afro East Carnival pale, watakuonyesha sehemu ambayo unaweza ukapanga biashara yetu tukajitafutia riziki. Siku mbili ni nyingi sana ukiwa na biashara ambayo inahitajika na ina move kwa haraka, siku mbili na imani kabisa unaweza kutengeneza riziki. Lakini sambamba na hilo, ningependa kuannounce utaratibu wa kuingia. Kutakuwa na mageti mawili, kutakuwa na geti la VIP na kutakuwa na geti la tiketi za kawaida. Kwa hiyo ni better kufika mapema pale kesho saa 12. Mageti yashakuwa wazi, basi unaangalia tiketi yako, kama ni VIP unaenda mlango VIP, kama ni kawaida unaenda kawaida. Lakini sambamba na hilo, nisisitize tu kwamba binafsi nimejiandaa sana, nimekuwa ni muda mwingi sijapata wakati wa kujiandaa kufanya show ya namna hiyo. Nimetumia muda mwingi sana kuwaza nideliver kitu gani ambacho kitatengeneza legacy na kuinspire people, kuentertain people, to educate people in very special way. Namshukuru Mwenyezi Mungu and my team, tumekuwa tukishirikiana kutafuta kitu ambacho tunaweza kudeliver katika jamii. Nitaacha nafasi pia wasanii wenzangu pia watajitambulisha na wataelezea kiasi gani wamejiandaa, lakini naamini tomorrow we are going to andika historia. Naamini hivyo kutokana na list yenyewe wasanii, na kama nilivyotanguliza kwa kusema kwamba haijawahi kutokea event ikafanyika 2 days non stop, kwa tunaenda kuandika historia kwa pamoja. Lakini pia labda ukawa unashangaa kwamba kwa nini labda Afro East Carnival itakuwa na list ya wasanii wengi sana. Our main point is to share ideas, is to share vibe, is to share love, tuonyeshe dunia kwamba this is East Africa and we can do this and we can take it to another level. And that's why there was time I was like, I think this time I'm going to call all my brothers and sisters and put our effort together, put our music together so we can do this. And that's why unaona kama kuna mtu kama hivyo, my brother Roberto from Zambia, we got my brother Sat B from Burundi, na wasanii wengine kibao ambao wanatoka nje ya nchi, wengine wamewasili, wengine wako kwa airport sasa hivi, wengine wako kwenye ndege. Tuchukue muda huu kuwaombea wafike salama, tuweze kuwa nao kwa pamoja kuanzia kesho Ijumaa basi mpaka hiyo kesho kutwa Saturday. Sambamba na hilo, ningependa kushukuru sponsors wote, sponsors wote tukianza na Seek Media. Seek ni platform, so nakuomba wewe sasa hivi ambaye unafuatilia kutizama, ingia andika www.seek.com, Seek yani C E E K, ili uweze kushuhudia, uweze kustream live event popote ambapo utakapokuwa. Na mimi ukifanya hivyo basi utakuwa umejoin the family and umesupport Afro East Carnival kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia nishukuru Bongo Don Alcohol, ni kinywaji kipya. Hairuhusiwi kunywa kwa watu wenye umri chini ya miaka 18. Ukiwa na miaka mingapi? Lakini pia unatakiwa unywe kwa kiwango, usinywe sana, kwa sababu kunywa bila kiwango ni athari kwa afya yako. So niwaombe wote ambao mnakunywa basi mnywe kwa kiwango, kwa sababu hilo ndio target yetu sisi. Lakini nikizungumzia in detail, unaweza ukajiuliza kwamba Bongo Don imetengenezwa wapi? Bongo Don ni kinywaji cha Kitanzania kabisa. Lakini hata vitu vyake ambavyo unaweza kutengenezea cocktail ni vitu ambavyo vinapatikana Tanzania hapa hapa. Unaweza ukafanya cocktail kupitia mananasi, unaweza kufanya cocktail mbalimbali, na ni bidhaa ya Kitanzania. So unapokunywa Bongo Don, kama wewe ni mnywaji wa pombe, basi